Karibu ndani ya My Status ya Win Online TV kwa siku nyingine tena tuweze kupiga story na wanetu kama siku zote, ama ilivyo kawaida, sisi tunakuwa tunakutana na wana tunazungumza yale ambayo yanatuhusu kupitia WinWin Online TV. Mimi naitwa Clever T, niko na mwanangu kwa siku hii hapa ya leo. Utapata chance ya kumfahamu na kuyajua pia mengi mazuri kutoka kwake. Kwa nini pia tuko naye kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho tutakizungumzia hapa ndani kwa siku hii hapa ya leo. Mtu mzima anaitwa Krish the Skillful Singer, au sio? Mambo vipi?
Bana poa bro, inakuaje?
Poa kama kawa.
Sana kaka.
Okay, nataka nifahamu pia kuhusiana na asili lakini pia maana ya wewe kwa nini kujiita Krish.
Kwanza labda niseme kitu kimoja kwamba Krish inatokana na jina langu kwa sababu mimi naitwa Chrysostom Joachim.
Okay.
So niliona kwamba nikitumia Chrysostom wengi wanaweza kashindwa kulitamka kwa sababu mara nyingi linawashinda wengi kulisema, so nikafupisha nikasema niite Krish. Alafu ukiangalia pia ni mpenzi wa Krish yule ambaye ni mwigizaji kutoka India.
Okay, hauhisi kama utawachanganya watu kwako? Maana hilo jina pia kuna mtu ambaye tayari analitumia kwa namna moja ama nyingine, alafu na wewe pia unapita nalo pale pale.
No, hapana, kwa sababu ukiangalia hata spelling ya jina langu iko tofauti na anayotumia jamaa, lakini pia mimi natumia Krish the Skillful Singer. So ni vitu viwili tofauti bro.
Okay. Akaona alitumia kwa urefu kabisa.
Yep.
Sio Krish kama Krish.
Yeah.
Okay. Ilikuwa vipi mpaka ukaamua kwanza tofauti na kuwa unampenda mtu ambaye analipenda hilo jina, lakini pia umetuambia ni kifupi cha jina lako. Mwanzoni ilikupa wakati gani ama ilikupa ugumu upi mpaka watu kuanza kulielewa na ikawa rahisi pia hata kulitamka na vitu kama hivyo?
Ujue cha kwanza nilikuwa nataka jina ambalo litakuwa lina sound vizuri pia. Sasa nilikaa nikafikiria nikasema kwanza lazima kiwe kitu kigeni kwa watu wengine, kwa sababu nisingependa kutumia Chrysostom afu kila mmoja ananifahamu. Kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nimetengeneza mara kwanza ni kwamba mtu akilisikia jina ashindwe kunitambua hata kama ni mimi, hata kama tutakuwa tumekaa pamoja. Kwa lazima aanze kufikiria kwanza kwamba huyu Krish ni yupi, umeona.
Okay.
Lakini baada ya kuanza kuachia kazi, hapo ndipo watu walianza kuelewa sasa kwamba bana, kumbe bana Krish ndo huyu. Umeona, kwa iko hivyo.
Jina lina nguvu vipi katika kazi ya sanaa?
Jina lina nguvu bro, kwa sababu ukichagua jina ambalo ni bovu bovu ujue kwamba haliwezi likaenda, kwa sababu ujue muziki unapendwa na watu wengi. Kwa jina lako pia hata litakapokuwa lina sound linaweza likabeba hata kazi zako.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie effects ambazo msanii anaweza akaipata endapo pia kama amebadilisha jina. Wewe saizi unafahamika kama Krish, ndio?
Yeah.
Mwisho wa siku ukasema bwana mimi silitaki hili jina, labda nataka nijiite jina lingine tofauti kabisa. Effects kwa mashabiki iko vipi?
Mimi naamini kwamba kuna watu wengi utakuwa umewapoteza, kwa sababu kama walikuwa wanakutambua mwanzo kwa jina fulani afu mwisho wa siku ukabadilisha, ujue kwamba lazima kuna watu wataanza tena kukufahamu upya. Ina maana ni kama utakuwa unaanza mwanzo.
Okay. Mr. Blue ni msanii mkubwa, lakini mwisho wa siku tunafahamu saizi kuna vuguvugu hilo ambalo yeye mwenyewe halitaki jina na anathibitisha kabisa kwamba hili jina hakulitaka tangu mwanzoni. Unaona, unahisi pia kwa upande wake pamoja na kuwa tayari ameshatengeneza jina, ni msanii ambaye ana jina, anaweza akapoteza mashabiki?
No, unajua kuna level fulani unafikia bro. Kiasi kwamba kama watu watakuwa umeshatengeneza fan base kubwa, lakini pia unakuwa na watazamaji wengi. Kwa hiyo kuna pale unaweza kufikia sehemu ukawaambia watu bana mimi naitwa fulani sasa. Umeona? Lakini sio umeanza leo alafu kesho umebadilisha jina. Kwa sababu hapo unakuwa unaanza.
Okay.
Kwa unapoanza lazima uende na wale watu ambao tayari upo nao.
Kwa tukimzungumzia mtu kama Mr. Blue hivi ambavyo saizi analipiga chini ile jina alitaki, kwake yeye haiwezi ikawa na effect kwa mashabiki.
Haina effect yote kwa sababu watu tayari watakuwa wanamfuatilia na watu wanamfahamu tu.
Na angebadilisha kipindi cha nyuma.
Ngoja nikutolee mfano, kwa mfano kama Harmonize. Harmonize sasa hivi anajiita Tembo, anajiita Konde Boy. Lakini hiyo ni kutokana na kwamba tayari keshakuwa na jina kubwa na watu tayari wanamfahamu kama Harmonize. Kwa atafika sehemu atamwambia bana sasa hivi mimi naitwa Jeshi. Sasa hivi ni Konde Boy.
Okay.
Umeona, kwa lazima watu wakupokee. Lakini huwezi kusema eti leo unaanza naitwa Krish afu kesho sio watu wengi wanaokufahamu, afu kesho unabadilika tena unasema labda ni tena labda sijui fulani.
Nataka nifahamu short history kwa faida yangu, lakini pia kwa faida ya mtazamaji ambaye saizi anatutazama na kutufuatilia vizuri kabisa kupitia YouTube, lakini pia drop comments za kwako kupitia Facebook pamoja na Instagram kama winmedia_Africa. Kwa faida yetu pia mimi pamoja na mtazamaji, tuambie historia yako fupi ya muziki tangu ulipoanza mpaka hapa ulipo saizi.
Historia yangu sasa nikasema ni ndefu sana ama ni fupi sana, lakini japokuwa nina muda mfupi kuna vitu vingi nimepitia, lakini tuseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo kidogo ananipigania na Nimeanza kuimba mi toka nikiwa mdogo, japokuwa kwamba wengi wanasema kwamba umeanza kuimba ukiwa wadogo, wengine tunaongea tu.
Okay. Yeah. Maki linakuwa ni yani jibu la kawaida kwa watu wengi sana.
Ni kawaida kwa la kawaida. Lakini mimi nimeanza kuimba kitambo bro, nadhani toka nipo kama darasa la 3, kwa sababu nilikuwa nahudhuria kwenye matamasha tofauti tofauti ya kishule. Na hata kanisani pia nilikuwa naimba sana.
Kwa nini wengi wanaanzia kanisani? Baraka tunamuona kanisani. Yaani wengi, sababu nyingi utasikia kanisani kule.
Hiyo kuna wengine huwa tunaongea tu kwamba labda nimeanza kuimba kanisani. Lakini mimi nimeanza kuimba kanisani nadhani nilikuwa kama darasa la 6 hivi.
Okay.
Darasa la 6 tena alinipeleka marehemu babu yangu kwa sababu alikuwa ni mwimbaji mzuri.
Yale yale ya Baraka babu yake.
Bro.
Okay.
Basi tuseme kwamba historia pengine za watu huwa zinaweza zikafanana, lakini kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo nimeanza kuimba kipindi hiko, lakini sikuwa serious kihivyo na wala sikuwahi kutegemea kama nitakuja kufika hapa. Lakini serious kuanza kuimba nimekuja, yani kuanza kujihusisha sana muziki rasmi nadhani ni kama mwaka 2017 hivi. Ndio nikaanza kutengeneza sasa kazi zangu na kuachia sasa kama hivi.
Serious ukawepo sasa.
Serious ukawepo sasa hapo.
Okay.
Lakini huku kwingine nilikuwa nafanya tu kwa sababu ni mapenzi na sikuwahi kujua kama naweza nikafika hapa na nikawa serious na hiki kitu.
Kwa nini mnapoanzia kanisani? Naweza nikamtolea mfano msanii kama Goodluck, ndio. Alikuwa ni mtu wa dini tangu kitambo tunafahamu, lakini akawa ameingia kwenye ulimwengu mwingine wa kiburudani, ndio?
Yeah.
Akaproduce kazi nyingi, kaandika kazi nyingi tunazifahamu ambazo pia zimefanya vizuri katika ulimwengu wa pili huko, tofauti na upande wa gospel kule. Kwa nini wewe ulikuwa kwenye gospel alafu ukatoka, yani ulikuwa kanisani ukiimba, kwa nini ukutoka kwa staili ya kikanisa zaidi alafu umekuja kutokea kwa upande mwingine?
Bro, yani chote ni biashara tu, kwa sababu tunachokiangalia bana ni kile kitu ambacho wewe upo nacho.
Hivi kanisani pia kule wanapiga biashara, wanaoimba kule?
Hakuna anayeimba bure bro. Sote tunafanya kazi ili tupate pesa. Kwa hiyo yani labda kuna wengine anaweza akawa anaongea tu, lakini tunafanya muziki kama kazi.
Okay.
Ingawaje unaweza ukawa sawa unafanya ni nyimbo ambazo labda za kumsifu Mungu, lakini pia unafanya ni kibiashara, kwa sababu mwisho wa siku wanauza tape zao pia. Umeona, kwa sote tunafanya kibiashara, lakini sio kwamba sifanyi nyimbo za kumsifu Mungu. Kuna wakati nafanya, kwa sababu mimi nachanganya hata gospel pia naweza nikafanya. Umeona, lakini tuseme seriously nafanya bongo flavor.
Okay.
Yeah.
Ndo ambapo umeamua kuwepo.
Yeah.
Tarudi na kuanzia hapo. Bwana, niko na mwanangu Krish ndani ya My Status ya WinWin Online TV. Mimi naitwa Clever T. Drop comment za kwako kupitia YouTube unavyotutazama right now, lakini pia kupitia Facebook pamoja na Instagram, sisi tunafahamika kama WinWin Media underscore Africa. Check na sisi pia kule, maisha yanakwenda fresh kabisa. Tukirudi ambapo umezungumza kwamba mziki pia unafanyika saizi kama biashara, mziki unafanyika kama kitu ambacho kinakuletea kipato. Mwisho wa siku pia umetuambia ulianzia kwenye gospel, lakini saizi uko upande wa pili ambapo una base zaidi, umepapa nguvu zaidi, si ndio?
Yeah.
Unaimba aina nyingi za mziki.
Yeah.
Iko vipi? Kwa nini umekomaa na aina nyingi za mziki? Yaani kwa nini unatoka kwa staili nyingi za mziki?
Labda niseme kitu kimoja kwamba yani siku hazilingani. Unajua kuna wakati R&B inagusa, kuna wakati labda zuku, labda kuna wakati fulani watu wanataka afrobeats. Kwa mfano kama ukiangalia sasa hivi watu wengi wanahitaji afrobeats. Wanataka muziki fulani kidogo hata mtu anayumba, umeona? Kwa kitu ambacho mimi nakifanya sitaki mtu anizoee katika style moja. Najaribu kutengeneza soko la aina tofauti tofauti. Umeona? Kwa mfano mimi natengeneza nyimbo ingawa bado nipo chini, lakini kuna nyimbo zingine natengeneza ambazo najua kwamba kama ingelikuwa imefanywa na mtu mkubwa basi hii ngoma ilikuwa inakuwa ni international. Umeona? Lakini nafanya pia kwa sababu naamini kwamba sio kisa eti kwamba labda mimi ni upcoming, labda ndio nifanye local.
Okay.
Mimi nafanya pale ambapo naona wakubwa pia wanafanya papo hapo. Umeona? Kwa sababu tuna force hivyo hivyo.
Okay.
Umeona? Yep.
Unatumia vipi kuibrand? Maana umezungumza kwamba sio kwa sababu mimi ni upcoming, ndio nikatengeneza kitu ambacho ni cha kawaida sana.
Yeah.
Unatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinakamata ama kinakamata masikio ya mashabiki wengi.
Yeah. Yeah.
Unatumia nguvu gani kutengeneza brand kwa kiasi hicho?
Unajua ukisemea brand bro, ina maana unakuwa unazungumzia kidogo masuala ya kifedha pia. Umeona? Sasa mimi nahakikisha kwamba natengeneza ngoma nzuri, lakini pia katika upande wa kupush na push kulingana na uwezo wangu pale ambapo unapokuwepo. Najua kwamba labda sasa hivi naweza nikawa nimekwama, lakini naweza nikaforce hivyo hivyo kwamba bana, kama kuna link fulani labda naweza nikafikia, basi nifikie papo.
Umeona? Kwa taratibu taratibu hivyo hivyo nasogea na naamini inshallah soon tutafika.
Wanasema kwamba sisi Watanzania hatuna type yetu ya mziki. Mara nyingi tunaiga labda aina ya mziki wa Nigeria zaidi ndo inavyosemekana vile. Wewe unaizungumzia vipi ikiwa ni msanii ambaye pia unakuja na unakuja kwa kasi?
Unajua kukopi si mbaya, lakini sasa usikopi sana. Sawa, ingawa nasema sawa kwamba labda tuna aina yetu ya muziki, aina ipo kwa sababu ndo kama unavyoona labda kuna nyimbo za asili, unaona labda kuna singeli sasa hivi watu wanafanya muziki ambao kwingine sidhani kama watakuwa wanafanya.
Yeah.
Umeona? Na ukiangalia pia singeli sasa hivi hata nchi za nje pia wanafanya. Kama ukiangalia Diamond na nani yule jamaa alifanya.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tu unapochukua kitu cha mtu basi jaribu na wewe kuongeza sana ubunifu wako, kwamba kuna testi zako pia uweke.
Kwa ni kweli kwamba sisi tuna kiukweli tumevuta vitu vya Nigeria, si ndio?
Sio asilimia zote, asilimia chache naweza nikasema hivyo.
Tukiangalia miaka miwili nyuma, tuizungumzie 2018, mziki wa bongo ulikuwa uko mbali. Yaani tulikuwa baada ya Nigeria, Tanzania ilikuwa ikifuata.
Yeah.
Mziki wake ulikuwa unakimbiza. Lakini hivi karibuni sana sana hapa hicho kitu pia kilileta hata conflict kwa wenzetu hapo Kenya. Waliona kwamba ngoma za bongo zinapewa nguvu zaidi tofauti na ngoma zao kule, si ndio?
Yeah.
Lakini tukirudi pia nyuma, miaka ya nyuma, mziki wa Kenya ulikuwa unafanya vizuri zaidi. Unadhani walifeli wapi na sisi pia tulitumia gap lipi kuweza kufika ambapo tuko saizi?
Labda nizungumzie kwa upande wetu. Mimi nadhani kitu ambacho labda kinatufelisha sana sisi ni yale makundi. Kwa sababu unakuta labda kuna utimu fulani, kuna utimu fulani.
Okay.
Kitu ambacho
Lakini timu wanasema ndo zinajenga zile, zinafanya mziki upae.
kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila kinachojenga lazima pia kuna pahala kinaweza ikawa kinaharibu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba utimu pia unafelisha, kwa sababu unaweza kusema kwamba labda mimi ni timu fulani, kwa una base na hiyo timu. Unaweza ukashindwa kumsupport mwingine hata kama amefanya kitu kizuri, kwa sababu ya kuhofia ile labda kwamba nikimsupport huyu atafika sehemu mwisho wa siku labda atanivimbia au atanitambia.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatukwamisha.
Okay. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi. Nirudi kwako, pamoja na zaidi kama aina nne za muziki unazofanya kama sio tatu, si ndio?
Yeah.
Sehemu gani ambapo umestick zaidi?
Mimi naua sana kwenye R&B, ingawa hata sehemu zingine namaliza vibaya.
Kabisa.
Yeah.
Okay, unamtazama Krish ndani ya My Status ya WinWin Online TV. Mimi naitwa Clever T. Basi mimi nakupa time pia saizi uweze kuimbia mashabiki kwenye R&B ambapo unatuambia unaua zaidi, pamoja na kuona kwingine pia unafanya fresh. Basi kwa faida ya mtazamaji ambaye pia anakutazama saizi, tupe kitu chochote cha R&B.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba, ndio maana nimeshitushwa na utamu wa peremende ulionao, mapenzi ya kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama mama, na leo nikifa ibaki jirudia, ni take over, ni take over on your mind, unani breeze, yeah, unanipa round stress baby, kukuvika shela so kiss, oh baby you're my princess, yeah.
Yes, okay, umemsikiliza fresh mtu mzima anaitwa Krish ndani ya My Status ya WinWin Online TV. Mimi naitwa Clever T, endelea kubaki na sisi, endelea kuenjoy na sisi, lakini pia kumbuka kudrop comment ya kwako kupitia Facebook pamoja na Instagram, au sio? Maisha yanakwenda fresh kabisa. Yes, tumegeuka tena baada ya kusikiliza mwanetu Krish ambapo pia kafunguka kwa style kama hii hapo, ka drop mistari amazing kabisa. Hiyo ni R&B, si ndio?
Yeah.
Okay, mtu gani ambaye anakuvutia zaidi kwenye R&B?
Mimi msanii yote anayefanya vizuri, lakini naweza nikasema kwamba Jux bro.
Jux.
Yeah.
Okay. Kwa nini Jux na Jux pamoja na Ben Pol wanafanya aina moja ya muziki?
Yeah.
Naona nini wamekuwa ni role model wa watu wengi sana.
Yaani ukisemea watu ambao wanafanya R&B vizuri, sidhani kama utaacha kumtaja Ben Pol na Jux, kwa sababu wale wanafanya vizuri.
Okay.
Na siwezi nikasema labda ni kwa sasa hivi tu. Ukiangalia Ben Pol alikuwa anafanya poa, Jux pia anafanya poa zaidi. Na sidhani kama kuna parasha ya haribu.
Okay.
Yeah.
Mziki kwa sasa jinsi ulivyo na mziki ambavyo unaenda, tumeona kwa kipindi kama cha miezi mitatu hivi maisha ya wasanii kwa namna moja ama nyingine yalishuka, hii ikionyesha kwamba